Tuliokuletea Mwenyezi Mungu, isipokuwa tumekuletea machozi yetu. Hatuna lolote tuliokuletea, hatuna zawadi yoyote tuletea, hatuna sadaka yoyote tuliyokuletea. Tumekuletea maji haya ya machozi yetu, tumekuletea machozi yetu haya, ndiyo sadaka, ndiyo sadaka tunayokuombea kwayo. Tunatanguliza machozi yetu kama vile watu wa Badri walivyopigana wakatoa machozi kwa ajili ya kutetea ubinadamu, na sisi pia tunakuja kutoa machozi mbele yako ya Allah kwa ajili ya kulilia na kukuomba Tanzania yetu hii ibakie katika hali ya amani na salama. Rushwa iondoke. Tumekuwa tunapata madhara makubwa kwa sababu ya rushwa. Ukienda mahakamani rushwa, ukienda kwenye milango nakuta wamebandika mabango makubwa, hatupokei rushwa, lakini hawa ndio wametengeneza mazingira ya rushwa. Watanzania wanadhalilika, Watanzania wanadhulumika, Watanzania wananyanyasika, Watanzania wanatisana wao kwa wao kwa sababu ya milango ya rushwa isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Wewe unaiona, e Mwenyezi Mungu. Sote tukiwa kama viongozi, e Mwenyezi Mungu, utupe moyo wa huruma, utupe moyo wa huruma, tuwatumikie Watanzania kadiri unavyotaka, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuendelee kuitunza amani yetu. Waone wote maadui wanaotoka pande zote, juu chini, kulia na kusoto, usiku na mchana, wewe unawaona. Hatuna macho sisi, hata kama tuna walinzi, hata kama tuna viongozi, lakini macho yao ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna lolote la kuweza kufanikisha isipokuwa kwa uwezo wako na nguvu zako, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wape nguvu walinzi wetu. Tunao majeshi, tunao askari, lakini hawawezi kufanya lolote isipokuwa kwa uwezo wako na nguvu zako utakazowapa Mwenyezi Mungu. Tunao viongozi wetu, viongozi wakuu wa nchi na waandamizi wako, wape nguvu, wape basira, wape muono, wape ilhamu, ili waweze kuitumikia Tanzania hii kwa ajili ya Watanzania na vizazi vijavyo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba dhumuni letu, tumekutana hapa kwa ajili ya uchaguzi ujao. Uchaguzi huo una vipele vingi. Uchaguzi huo unatokeana na makando mengi. Kuna watu wengine wana tamaa, waondolee tamaa hizo. Kila mmoja aridhike na nyofu la mnyama lile atakalokuwa amelipata. Atakayokuwa amepata kubwa aridhike kwa kubwa, atakayokuwa amepata dogo aridhike kwa dogo, na yule atakayekosa insha Allah inawezekana mumwekea baadaye tena atapata, ima ataipata mbinguni insha Allah. Mwenyezi Mungu, tunakuomba Tanzania hii ibakie katika hali ya amani. Tanzania hii ibakie katika hali ya salama. Tanzania hii iwe na mshikamano kama vile ulivyokuwa walivyoacha watangulizi wetu, viongozi wetu ambao ni waasisi wa nchi hii. Mwenyezi Mungu, tunakuomba watoto wa Tanzania hii uwape riziki yao, uwape mkate wao katika hali ya amani. Kila mmoja apate mkate wao katika mkate wake wa kila siku kwa hali ya amani na usalama. Tuendelee kuiheshimisha Tanzania kitaifa na kimataifa kwa ajili ya amani yetu. Mwenyezi Mungu, tupe muungano ulio sahihi, tupe istikama iliyo maalum, tupe umoja na mshikamano uliothabiti, ili Tanzania ibakie katika mikono ya salama, ili Tanzania ionekane kimataifa, ipae. Na wale watakaofaulu katika uchaguzi huu wakiwa wabunge, maraisi, madiwani, Mwenyezi Mungu, wewe unawajua. Wewe unawajua, sisi hatuwajui. Hata kama tunamtaka fulani, inawezekana huyu tunamtaka sio unamtaka. Wewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuletee kiongozi aliyo bora, kiongozi anaendana na maoni ya Watanzania, mwenye huruma, mwenye kuimarisha na kutunza amani tulionayo. Mwenyezi Mungu, utuletee viongozi watakaopambana na rushwa, utekee viongozi watakaopiga rushwa vita. Mwenyezi Mungu, tunakuomba yote haya kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na kwa baraka za manabii waliotangulia, bila kusahau viongozi wetu tulionao hapa, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na waandamizi wao wote. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Murakoze cyane cyane cyane, asanteni sana.
Asante sana, makofi mengi kwa Shehe